Naitwa George Luhende tokea Tabora. Mtume, upele umeharibu mguu wangu.
Nini?
Upele
Upele uliharibu mguu wako.
uliharibu mguu wangu kwa siku moja.
Ndio. Aha.
Mguu wangu ulivimba, yani kwa mkubwa kama jagi, yani mpaka ukaoza.
Ndio. Aha.
Hospitali sikuenda, lakini niliita madokta kuja wakazitoa zile nyama zilizooza.
Huo mguu ulioza.
Ulioza kabisa.
Mguu ulikuwa umeoza.
Ule mwingine. Hapo ndo huo
Ah, sasa hiyo ndio picha ya kwanza. Ulikuwa hivyo.
ulikuwa hivyo.
Aha.
Babangu mdogo akanijia, nikaenda Dodoma. Baada ya kushika remote kubadilisha badilisha, ndo nikakuona wewe kwenye TV.
Ulienda hospitali,
Sikuenda maana mganga ananitibu, bundi wako juu ya mganga.
mganga. Ulienda kwa mganga akakutibu.
Alikuja kwangu ananitibu, bundi wako juu ya bati. Ndo
Wakati anakutibu bundi wanasimamia.
wako juu ya bati. Nikasema hapa siendi hospitali hapa. Wakati nilikuwa nabadilisha remote nikakuona wewe, nikasema huyu nani? Nikawauliza, wakasema remote.
Wakati unabadilisha kwenye TV ukaniona.
Nikakuona, nikawauliza pale nyumbani, huyu ni nani? Wakasema huyu ni Mtume Mwamposa.
Ndio.
Nikasema ngoja nijaribu na mimi hapa. Nikasikiliza shuhuda, ukatangaza kongamano Jumapili. Na mimi nikashika imani, ngoja nijaribu na mimi.
Aha.
Nilikuwa natembea magongo.
Ulikuwa unatembelea magongo.
Nilikuwa sitembei yani.
Ah, ni wewe pale. Aha.
Nikasikiliza Jumapili, ukaanza kuhubiri neno lako, ukaanza kuachilia upako. Pale pale nikaachia magongo nyumbani.
Pale pale nyumbani.
Pale pale.
Achia.
Nikaachia, nikaanza kutembea.
Aha.
Baada hapo nikaanza kuosha kile kidonda maji ya upako, kuandika maombi 12.
Aha.
Baada hapo kidonda kikaanza kupungua kwa kasi.
Kwenye kamera. Nani mtenda miujiza? Nani mponyaji? Huyu alikuwa anakatwa miguu, lakini Yesu amemponya. Alafu wakati anapona mwanzoni wakamuita, wakasema Mwamposa naye ni nini?
They said,
Akaenda kwa waganga. Kumbe wenzake walikuwa wanamwambia huku tunashindwa, ukienda huko tunashindwa kukupiga.
but his fellows were telling, when you go there, we fail to strike you.
Ameenda kwa waganga, wamefunguliwa milango.
He went to witches, he opened the doors.
Utarudi tena kwa waganga?
Hamna mtume. Yaani naomba unisaidie mtume, yaani ukoo wangu hamna mtu yoyote aliyeokoka. Yaani tunapenda tangia tukue mtume hatukuweza yani kushirikisha labda mambo ya Mungu. Yaani waganga, yani tangia mimi mzazi wangu ametuacha niko darasa la kwanza.
Ilikuwa ni uganga tu. Amen.
Wazazi wangu wote wametuacha niko darasa la kwanza. Hatukupata zile baraka za wazazi. Ndio maana tukitaka kuinuka tu tulikuwa tunafanya biashara na kakaangu kwa waganga.
Mmekuwa kwa waganga muda mrefu. Weka mikono hivi. Umefunguliwa wewe, utakuwa wa kwanza kwenye familia kuanza kuonyesha matumaini na mafanikio katika familia. Utukufu kwa Mungu aliyekuponya, nenda ukafanikiwe.